Sasa tufanyeje?
Chukua 10,000 10,000 waende. Chukua 10,000 10,000 twende.
Chukua 10,000 10,000.
Wote wapeperushe.
Yaani wewe chukua 10,000 10,000.
Unganisha na hiyo twende.
Mama wamesema
Tumalize.
Chukua 10,000 10,000. Hicho kifungashio 10,000 10,000 nipe ili mwende tukutane pale mlangoni tumalize muda.
Kusanya seti. Kusanya seti.
Sasa
Ibada ya leo ni ya muda mfupi. 10,000 10,000 mnipe.
Chukua
kwenye kifungashio hapo nakuwaga makini kuchukua hela.
Nipe 10,000 10,000. 10,000 10,000 nipe. Kamati ya maandalizi twende, kamati ya maandalizi twende.
Hujaelewa? Tuokoe muda.
Kamati ya maandalizi tuko tayari.
10,000 10,000 kamati warudishe kamati. Kamati ya ujenzi. Asante kamati ya ujenzi, leta 10,000 10,000. Hizi.
Nipo hapa.
Atukuzwe Ilomo na kamati yako.
Nipo hapa.
Ukiona unajua kunyoa na utanyolewa. Walete kamati yako hapa.
Kwa na mimi nimo?
Umo. Hapa mchungaji kiongozi yumo.
Hadi mchungaji yumo.
Hakuna mtu kukaa mahali, kamati ya maandalizi yote pale. Wewe
Kama wewe Kyala, hakuna Mungu kama wewe Nguluvi.
Twende moja kwa moja kamati ya maandalizi. Hiyo ndio kamati ya maandalizi.
twende kamati.
Kamati ya maandalizi.
Hakuna Mungu kama wewe Katonda, hakuna Mungu kama wewe Ruwa. Unaweza, unaweza.
Asante.
Asante studio.
Asante, shikilia DJ.
Sasa asante.
Sasa hii ni kamati ya maandalizi. Humu ndani unamkuta kila mmoja yupo Kinyunyi, yupo mchungaji kiongozi, yupo na wengine na mwenyekiti wetu wa kamati.
Na Mlumbe mwenyewe.
Na mlume mwenyewe sasa huu.
Kamati hii mwenyekiti atasema itavunjwa lini. Naomba niseme, kamati hii mwenyekiti atasema inavunjwa lini.
Ndio.
Mimi naomba hapa kwa sababu ya zawadi kwa ajili ya tathmini, na tathmini hii haitahusisha kamati peke yake, ni Wakristo wote. Manake kuna mboga imeletwa, kamati ya manunuzi wananiambia. Mmeleta nini?
Mbuzi kwa ajili ya kuvunja kamati.
Sasa hii kamati naomba 500,000, naomba 500,000 kwa ajili ya tathmini, 500,000.
Sasa ndio 500,000. Mimi najua hivi makabeji. Yaani leo kwa nini makabeji ana furaha? Baada ya kumaliza kazi hivi mimi nakwambia sasa leo ni kufurahi tu yani.
Huyo mbuzi 500,000 ndio kamati mnanunua, naomba 500,000.
Tulia.
Naomba tuje hapa na mbuzi.
Sawa, mbuzi anakuja.
500,000. Najua kwa makabeji 500,000 tunapata.
Tulia kwanza Joel.
Hii hapa mbuzi. Kamati ya maandalizi twende tununue hapa.
Labda niliambiwa nitoe tu itifaki. Jamani, kamati hii tutafanya tathmini siku ya Ijumaa ya tarehe 22 saa 8.
Haya.
Na hii mboga ndio tunayotakiwa tule siku hiyo. Ila tunawalika wote. Sasa kifungu kimeafikiwa cha kulipa 500,000.
500,000.
Ah, mbona mpigi vigelegele?
Sasa wewe unasema kifungu cha akiafikiwi mama Mpagile yuko.
Sasa
Joel, ngoja tulia.
simama pale Joel.
Joel, simama pale mwanzo. Anza pale.
Simama pale.
Anza pale mwanzo.
Sasa mwenyekiti, siwezi kukuagiza, napita mimi.
Sawa.
Zisipotosha wewe utamaliza au?
Hamna shida, wewe endelea.
Jamani 20 20 twende.
Twende tu.
Anasimama anachukua kule.
Anafika.
20 20.
Aje hapa.
Mimi nipo.
Njoo.
Sawa. Kumbe 20.
Za mimi hizi hapa. Hizi hapa makabeji za mimi. Ili nianze kila mwanakamati anipe 20. Namba 20 20 twende. 20 20. Wanakamati 20 20, 40,000, 60,000,
Makabichi amekuuzi nini? Joel.
80, 100,000, 120,000, 140,000, 160,000, 180,000, 200,000, 220,000, 240,000, 200,000, twende 240,000.
Twende. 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 Hapo ni mtu hapa.
Ukinipa ukiwa na pungufu usinisogelee.
Hapo.
240,000. Ukiwa na pungufu usinisogelee. Hapa Mama Gaucho 1 2 3 4 5 sijachukua hawa.
Tunatafuta 500,000.
Ukiwa na pungufu usichukui. 240,000 twende. Nataka 20 20.
Twende baba.
Ndio tunajenga kamati. Twende 20 20. Naomba.
Twende, twende, twende. Naomba 20 20, twende.
Ngoja nikusaidie huko. Naomba 20 hapa, asante 20 hapo tuokoe na.
Mimi naenda niko na 240,000.
Hii hapa.
260,000.
60,000.
Sawa.
Tunatafuta 500,000.
260,000, twende. Bado hao wote wachukua wote wenye sare wote hao. 260,000. Twende 20 20.
Wana pungufu.
Bado twende, twende. Twende, usiogope.
Naenda kuchukua, naomba
Aya, 280,000. Leta hizo pungufu tuone.
leta baba.
280,000.
Leta hizo baba.
Lete 200,000 na 300,000. 300,000. 300,000, twende hizo pungufu. 320,000.
Hii hapa nyingine.
320,000 lete. 320,000. Hizo pungufu ziko mwinjilisti.
Hesabia alizo nazo makabichi. Makabichi ngapi?
Unaruhusu hela ziondoke.
300,000, chukua na hii pungufu.
Ziko ngapi hizo makabichi?
Hii 300,000 na niko na 340,000.
Wewe lete.
Na kaka utamaliza hichi kipindi ninavyoona.
320,000. Twende.
Zingine hizi hapa 300,000.
Hichi kipindi hizi 340,000.
Shilingi ngapi?
Haya hizi hapa 360,000.
340,000 inakuwa 360,000.
Na hii hapa 15,000.
360,000 hesabia hizi.
370,000.
Hebu kuhesabu nilishafeli.
300,000, wewe usiniuzie. 380,000. 390,000. 400,000.
410,000.
410,000.
Na elfu
430,000.
hizi 20,000.
450,000.
50,
450,000. 470,000.
na 80,
Asante.
Na 80
na
Sasa ngoja.
bado.
90.
Hivi nyinyi mnapongeza hapo makabeji zile zilikuwa za kwetu bado za
Twende, tupo na bosi,
Tulia.
yeye.
tuko na makabeji yuko live. Bado shilingi 20,000.
Bado 20,000.
20 ili kamilishe 500,000.
Bado 20,000.
500,000.
Tulia.
Chapa makofi mengi.
Asante.
Shikilia studio.
Niombe turudi sasa, naomba turudi pale.
Shikilia wakati kamati inarudi.
Inarudi.
Wewe set.
Naam.
Nenda kwa Kinyunyu na Mlumbe mkachukue hela.
Aha.
Nenda, kimbia.
Alafu sasa mimi ninachoshangaa MC.
Wale ndio wanakamati wako kule juu.
Ngoja sawa, wale wanaendelea kule. Mimi kinachoniuma makabeji alikuwa anakusanya za kwetu. Mkawa na anavyohesabia zile ndio
Ametoa. Umpeliza.
40,000.
Kwa sababu wenyewe wamekaa meza kuu. 50,000 50.
50 50.
Sawa.
Si kifungu kimeafikiwa.
Kifungu kimeafikiwa.
Inakuwa sasa 600,000. Hii mbuzi inakuwa tumepata kwa 600,000.
Sio 600,000.
Si 500,000 ongeza 50,000 50.
Mpaka uhesabie hicho kikapu.
Mpaka kitakapohesabiwa kikapu.
Mpaka kikapu kitasema.
Kitaleta.
Asante.
Kule kamati yetu ya uhasibu tunaleta kikapu ambacho kitakuwa ni kamati ya maandalizi na mbuzi wa tathmini.
Mjumbe amefika. Asante.
Haya mambo haya.
Asante. Asante studio, asante. Pole kwanza na safari.
Alafu mbona mnamshambulia brother?
Sasa wakubwa huwa hawachelewi, wanakawia.
Alikuwa safari.
Alafu msimtese sana huyo jamaa yangu. Tafadhali. Hebu kwenda taratibu. Mimi ndo mwenyekiti wake. Sasa mkianza kumsumbua namna hii, kesho ataanza kunisuru baba. Ndio tulikuwa tunaendelea. Hivi ndio tulikuwa kwenye kamati ya maandalizi.
Ndio tunaanza kamati ya maandalizi. Sema neno.
Tulikuwa tunanunua, subiri, tulikuwa tunanunua mbuzi wa tathmini siku ya Ijumaa. Unaniachaje kwanza kwa kusema tu hivyo tu kwanza?
Pole na safari zilizobaki njiani zile.
Awe niache tu. Yaani kwa kuniacha tu kwa kusema hivi.
2, 3, 4, 3.
Kile kingine bado. Sasa tunanunua mbuzi.
Tunanunua mbuzi.
Yaani hapo umeniacha mimi kwa kuongea tu kwa kukaribisha. Si unaona nilivyo na nidhamu.
Alafu ma MC tuko watatu, yaani ulikuwa umehesabia.
Alafu uzuri wake nina nidhamu na mwenyekiti mwenye nidhamu ya hali ya juu kuliko.
Asante. Sasa nawe
Makabichi utaonana naye huko huko, mimi sijui.
tumemaliza. Hapo basi, hapo basi. Hapo basi kwa sababu na yeye bado ananunua
Tunaona kikapu chetu hiki hapa. Kikapu chetu cha kamati ya maandalizi hiki hapa.
hicho hapo. Basi niombe kamati ya maandalizi tuweze kurudi pale. Ili tuendelee na majukumu mengine.
Tuendelee na majukumu yetu. Bebeni na mbuzi wenu. Beba na mbuzi wenu. Hey.
Kongo, yaani mimi nataja leo.
Asante.
Bosi Makongo.
Sasa kabla hujaita hiyo, kumbe wenzetu kamati ya ujenzi tulio kamati ya maandalizi
Wakati anaendelea. Ndio. 1000
1,000,000.
na 31,000
ametoa huyu hapa ndio aliyetoa 1000 huyu.
Nitoe 20,000. Wewe makabecha angeniacha. Sasa 1,000,000 na 30,000.
na 31,000 na 31 bado
Ili kamilike 50,000 bado shilingi ngapi?
20,000.
Bado 20,000.
29
19,000 bado.
Bado 19,000.
19.
Sasa niombe 19,000 kwenye ile kamati ya maandalizi. Niombe tu yote anyoshe 20,000 na mrudishie 1,000 change.
Kwani mali hii hapa sasa, si umeona? Inakuwa shilingi
1,150,000.
Chukua hiyo hapo. 1,150,000. Anayowiwa mwingine hivi nani nimetaja mama mpangile ile pale, nataka ikamilike 1,100,000. Chukua hiyo hapo hiyo. Sasa hivi hao mali mimi nakutaja jina hivi hata ushughuliki. Inakuwa bado shilingi elfu nyingine hiyo hapo. Bado shilingi 40,000 tu.
Wakiongozwa na Machemba wanake Mbeya.
Vile vile natambua uwepo wa mkurugenzi wa Zinga Team
Studio twende. Twende.
Ni Mungu ametenda, sio mimi.
Mbeya.
Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya. Hivi nilivyo mimi amefanya, sio mimi. Yaani mimi kupona ametenda, ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda.
Studio.
Karibu Team Mbeya.
Hawa wazee bwana, kwanza unapoongea lazima uwe na nidhamu sana.
Sawa.
Wametoka Mbeya. Yaani na wewe Kinyunyu ndio unakuja?
Kwani si wa Mbeya na yeye? Kwani huyu yuko pale Songwe pana kituo cha mafuta ndo Mbeya.
Una neno nataka kusema na wao jamaa? Aha.
Na Salo naye yumo.
Tutakupa kisemeo.
Subiri.
Aha. Sawa. Aha. Sawa.
Ehe. Kuna mwingine Team Mbeya tena? Salo naye Team Mbeya yumo.
Wapo. Jamani.
Na mimi
Na Kinyunyu yumo.
Sawa. Na wewe upo?
Kinyunyu yuko Songwe pale pana kituo cha mafuta.
Sisi tumeamua kuwatunuku hii keki kama zawadi. Na mtakapoenda nayo kule Mbeya mseme jamani tumetupa watu wa Makambako zawadi.
Zawadi.
Ila studio unanitafutia watu wa Mbeya, Mbeya sisi tunatujua. Kiala nunu, kiala nunu fijo. Kwa hiyo
Ndio.
sasa wewe Kinyunyu.
Tumpe mic nani sasa? Kinyunyu.
Si ndio Mbeya mwenyewe?
Timbea sasa.
We mama wewe.
Timbea.
Mama wewe, mama wewe.
Mama Pati mwache pale pale.
Jamani mama wewe.
Timbea.
Sawa. Sasa unakuja wewe, mbona makabichi amekaa kule?
Mama Pati asikutishe.
Makabichi yupo.
Abe yule wa Lupembe. Unafikiri tena sio Timbea pale kutoka
nianze na kakangu Mdoe. Kwanza niwatambulishe vizuri.
Ndio.
Hawa ni walezi wangu kule Mbeya.
Sawa kabisa.
Walitoa michango bado wakasema haitoshi, tunakuja.
Wanafika.
Na mmoja hapa ana changamoto kidogo, anataka kuondoka.
Sawa.
Kwa mimi nilikuwa nafikiri hii keki kichangia 300,000 sio mbaya.
Laki?
Tatu.
Ngoja kwanza.
Tulia.
Laki, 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 laki. Mbona inagomba hesabu? 300,000 tutakuwa umeka. Yaani laki, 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 laki. Inakuwa ndio hesabu imekaa vizuri.
Mko watano.
Mko watano.
Oh. Sasa pamoja na hilo, we mama Gaucho, funga na kuku mmoja mmoja kwenye kifungashio. Yaani hapa sisi bwana ni wakarimu.
Ili wanaporudi waseme tulikuwa
Sisi kwetu ni wakarimu.
Mama Pati, ujumbe nimeshasema.
Sisi kwetu ni wakarimu.
Turahisishe maneno.
Turahisishe maneno.
500,000 hiyo imekaa vizuri hiyo 500,000.
Umeona?
Mambo si hayo bwana.
Sawa kabisa. 500,000, makofi na vigelegele. Mama Pati, kusanya hapa Mama Pati.
Twende pamoja. Msikilize mzee. Aha. Twende. Mama Gaucho,
Ehe, hii hapa. 100,000, 200,000,
wako watano hao. Kuku, kuku, kuku. Funga kwenye kifungashio.
300,000.
Wewe Joel usie wao ziwezi timie tu 500,000. Wewe hesabu ya 500,000 wewe zitimie, hamna shida.
Sawa.
Kamati yangu ya manunuzi bwana.
Ehe, 400,000. 400,000. Sasa ngoja. Mama Pati, hiyo ni shilingi ngapi? 10,000 bado haijakamilika 500,000, si mko watano? Sasa mimi yani ana makabeji.
Isa.
Yaani uliyemwachia mboga ile 1,000, 10,000 ndio hiyo hiyo.
Asante MC namba 1. Napenda niwatambulishe vizuri. Huyu anaitwa Machemba au Jiala Comfort. Mkifika Mbeya, yeye ni mfanya biashara na hoteli na anafanya biashara kama ya kwangu. Naomba mkifika Mbeya mlale kwake. Alituchangia milioni 1.
Asante sana.
Asante.
Kwa hiyo naomba mnielewe vizuri. Heri kutoa kuliko kupokea. Siku atakaposema wana jambo Mbeya, msisite kwenda.
Sawa kabisa.
Ukija na kakaangu hapa anaitwa Mr. Mdoe.
Ndio.
Mr. Mdoe ni mlezi wangu Mbeya, ndo mtu wa kwanza aliyenipokea Mbeya. Akanishauri, dogo, hebu nunua kiwanja Mbeya ili uwekeze na huku.
Sawa.
Nikakubali mawazo yake, nikampa siku ile ilikuwa saa 1 kama dakika 45, nimpa 80,000, milioni 80. Akazitunza muda mrefu kupata kiwanja, na nikanunua kiwanja.
Kupata kiwanja.
Na aliyesaidia nipate kiwanja huyu hapa.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba sana,
Aha. Sawa.
nafikiri kwa kuokoa muda, hii story ni ndefu sana. Mr. Mdoe ana uzuru anaondoka, lakini alituchangia 1,200,000.
Amen.
Sasa kuna mwingine amekuja wa Mbeya naye anataka kuondoka.
Tulia, tulia kwanza. Alikuwa hajamaliza.
Mimi binafsi, ndugu zangu, kaka zangu, mimi nawashukuru kwa kunilea kule Mbeya, na naomba Mungu awape maisha marefu. Nawashukuru sana. Mnifikishie salamu nyumbani kwa nawashukuru.
Kinyunyu, we Kinyunyu, Kinyunyu. Hey! Huyu bwana, huyu shida huyu anaweza kuwa mwanasiasa ghafla huyu.
Sasa ngoja, kuna si nimekwambia yani wa Mbeya yule pale amekuja naye aliposikia akasema mimi ni wa Mbeya.
Tulia bwana, inatosha. Tutambulishe yule ni nani? Yeye mwenyewe Kinyunyu atamtambulisha.
Ameleta hapa.
Mr. Mweza, karibu. Huyu ni rafiki yangu sana, mfanyabiashara yupo Chimala.
Ndio. Amen.
Anaitwa Muheza Hardware.
Andaa kuku kwa ajili ya Muheza. Mama Gaucho, uwe spidi 120.
Mwezi.
Andaa kuku kwa ajili ya Muheza.
Mweza, karibu sana. Hili tukio nilimshirikisha siku nyingi, na jana tulikuwa tunawasiliana kwa na changamoto nitakuja, na amekuja. Tunakushukuru sana, karibu Mweza.
Huyu atuache hapa hapa. Mpelekee kisemeo.
Mpelekee kisemeo aseme neno.
Huyu atuache hapa hapa. Tuachanage hapa hapa.
Huyu alituchangia 1,000,000 na
Aha.
Aha.
Ndio nilikuwa nasubiri. Tulia sasa. Tulia hivyo hivyo. Sasa baba.
hicho kingine sasa aseme mwenyewe.
Tulia kwanza sawa.
Aseme, mpe maiki.
Wewe mpe mic.
Aseme mwenyewe sasa.
Wewe mpe mic. Ila maelezo anayapata kutoka kwangu. Tulikuwa tunatoa keki kwa watu wa Mbeya.
Ngoja kwanza amalize kwanza kusema neno.
Kwa watu wa Mbeya. Na wakasema hamna shida, hii keki bwana sisi watu wa Mbeya tunaweza tukanunua. Ila katika manunuzi walionunua zikawa zimegoma kama sijui 200,000 hivi.
Ngoja aseme neno.
Sasa sijui utakapojiishia.
Sema neno.
Na wengine wa Mbeya watakuja, hamna shida. Wewe twende pamoja tu.
Haya, na mimi kama ni kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana. Nimeenda haraka maana nitamanisha keki, nimekimbia kwenye keki kabla ya salamu. Mimi naona niongezee hapo 100,000 ili hii keki tuweze kuchukua watu wa Mbeya.
Asante.
Mpe na kuku.
Patia na kuku.
Twende. Shikilia studio, shikilia studio. Nyinyi kamati ya ujenzi hapa Ilangamoto. Wazee kama hivi wakibeba vipeto, mnawapokea, mnawapelekea pale walipokaa sasa.
Mnawapokea ili sasa wenyewe wanatoka.
Sasa
Asante.
Kupitia kakaangu.
aha.
Hawa rafiki zangu wa Mbeya.
Peleka na hii hapa.
Hawa rafiki zangu wa Mbeya wamemfahamu huyu kupitia mimi. Na huyu kakaangu amefanya kazi kubwa sana kule Mbeya kunisupport mimi ninapofanya biashara zangu.
Sawa.
Kwa hiyo naomba mjue hilo, hata ili kanisa ushauri mwingi sana tulishauriana na kakaangu huyu hapa.
Sawa.
Nilimshirikisha nikamwambia kule nyumbani mimi kuna jambo nakosa amani, kanisa halipo. Nataka nitoe hela kiasi fulani tujenge kanisa. Akasema sio hivyo. Wewe una watu wengi sana, jamaa zako wengi. Hebu washirikishe alafu tuone namna ya kufanya. Kwa hiyo nilifanya hivyo. Nafikiri hatimaye leo ndo mnaona kuna tukio linafanyika na mimi nimefanya na mtaona nimefanya nini. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante.
Asante wanajeshi. Saizi Kinyunyu maiki simpi.
Huyu ndio ndugu yetu anaitwa Saloni Nabot.
Saizi Kinyunyu maiki simpi.
Nani Kinyunyu?
Ielewe kwamba harambee hii saa 7:30 inafungwa. Iwe unataka iwe hautaki.
Kinyunyu, we Kinyunyu.
Twende na muda. Upande ule. Twende.
Sasa nimuombe, napenda kutambua uwepo wa sasa hapa ndo napochanganyaga RTO na DTO. Hivi neno
Utakalosema wewe ndio hilo hilo.
yaani kuna RTO na DTO.
Sasa kama hujapata jina lililo sahihi tulia. Tulia kwanza kaendelee kupata hilo alafu utarudi. Utarudi. Utarudi Joel.
Ngoja kwanza.
Usharika huu. Na mwinjilisti naye hivyo hivyo.
Ndio.
Simu ilikuwa tabu kweli. Wakasema ili mawasiliano yawepo na teknolojia iende, wakaleta simu.
Na mimi kama katibu nathibitisha.
Ni kweli.
Sasa hizi hatutoi sisi kamati kama bure. Wao wameleta, lakini sisi
Okay.
Wewe tafuta mtu aniachie tu hela ya mchungaji hiyo moja.
Sasa ngoja, yani simu kwani ngoja twende taratibu.
Ya simu. Nina brother yangu mmoja, yeye hanaga shida kwa ajili ya kutunza makuhani. Kaka Israel Sanga, mimi nakuona.
Hana shida ya kutunza makuhani.
Ni brother mmoja.
Sasa licha hivyo alafu sasa atakayenunua hivi kweli mchungaji anunue kiswaswadu?
Oh, tuko live. Brother Israel Sanga popote alipo, yeye kutunza watumishi kwake sio kazi.
Tulia kwanza.
Simu itampa yeye atasema.
Joeli, tulia. Joeli, baadaye tutakupa adhabu. Utulie. Ukiambiwa tulia, tulia.
Na wewe tafuta mmoja.
Mwinjilisti wa mtaa huu wamemnunulia simu ya tochi.
Ndio hicho na mimi.
Sawa, msicheke jamani. Twende pamoja.
Sasa pamoja na kwamba ni tochi, namnunulia kwa 100,000.
100,000. Asante si.
Una neno?
Eh?
Una neno?
Mkurugenzi wa Ziga. Mimi nampa mkurugenzi.
Una neno?
Saa neno hapa halipo.
Alipo. Sawa. Basi hiyo 100,000 mwinjili.
Mwinjilisti.
Sasa mwinjilisti ujichukue simu pekee inayetoa zawadi leo.
Tunatoa hapa hapa. Mwinjilisti yuko hapa.
Sisi tunatoa zawadi tu. Usiondoke kwenye hiyo harambee, unaweza ukapishana na vitu vikubwa sana. Sawa.
Sasa mimi
Umemaliza?
Asante mwinjilisti.
nimempata tayari na mimi nilikuwa nataka mmalize.
Tunakusubiri wewe.
Mkurugenzi wa Ziga ametoka Marekani. Amekuja jana amemaliza mahafali akasema haitoshi.
Bwana.
Na aje ashiriki harambee.
Ni hilo ni la simu ujue, ni la simu tu.
Sasa hivi
Maana kuna maelezo mengi, hilo ni la simu.
Tunazungumza simu bwana.
simu
Simu tu.
Kutunza watumishi.
Gaji
Mchungaji kiongozi wa usharika huu.
amesema anamnunulia 100,000.
Sawa.
Lakini chukua hilo 100,000. Chapa makofi mengi. Tupe mwongozo. MC namba 1, tupe mwongozo.
Hii hapa 100,000 mchungaji. Hii hapa simu tayari. Baba mchungaji yuko? Aha. Hii hapa.
Sasa naomba nitoe utaratibu. Kwenye hii harambee, hata kama tuko live, lakini kuna watu wana majukumu mengi sana.
Sawa.
Na sisi harambee tutakiende mbali sana. Mimi ningeomba tucheze kwanza na hii meza kuu. Hii hapa upande wa wageni maalum. Wana majukumu mengi, kuna wafanyabiashara hapa, wafanya kazi wako hapa.
Walete. Walete.
Mkoa wa Njombe. Dada yetu Jeni anayejua kushirikiana na jamii. Sasa sema neno, maana tunatakiwa sio tubeka leo maturubai. Sema neno. Wewe kama ulivyotoka Njombe huko na wao wenyewe wanaendelea kutafakari.
Mimi nitaweka 150,000.
150,000. 150,000. Ehe. Kabelege. Aha, anasema sema mama.
Bwana Yesu asifiwe. Tulishatanguliza 200,000, tutaongezea laki.
Jumla inakuwa 500,000. Sasa inakuwa 300,000.
Sasa maneno uumba.
Ilishafika. Sasa shida tuliziona zile anazochambua.
Mnaonaje Kabelege?
Kinyunyu, Uguba. Huu mtaani kwetu tunafanyeje?
Nimeshatanguliza 500,000, tanguliza laki.
Anaongeza 100,000. Sasa bosi Makongo yuko hapa. Ukiliona basi limeandikwa Makongo, wewe ingia waambie tu harambee ya Ilangamoto unapanda bure. Sema neno.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitoa 500,000 na leo nitatoa 300,000.
300,000. Studio.
Una neno la kusema?
Tuwape vifungashio tutafanyia sasa.
Naomba wape
Watarudije? Na je, urudi Njombe hivi hivi? Ulikuwa kwenye harambee ya Kinyunyu.
Yesu nakushukuru, wengine sijui.
za ushuru.
Lengo tu nataka tu kuelezeka hapa.
Tofauti na mwenzetu kuna sisi ni kukaba.
Leo tunachukua za maungo.
Sema kaka Frank neno.
Tamka mwalimu, tamka, tamka. Leo ni sadaka. Leo tunasema tuna harambee ya kushukuru.
Alafu vile vile napenda kutambua uwepo wa MC Jongo Joshua upo?
Karibu.
Alikuwepo hapa sio mpotelea. Uje huku bwana. Ha.
Unajua
Asante, asante sana.
kabla hujasema, ukiamua kuchukua za maungo kwa Frank, lazima uchukue za maungo kwa Joshua. Sasa utakuwa hujamtendea haki. Chukua za maungo, hamna shida.
Sema neno.
Tulia tu. Usipate shida. Ameanza kaka.
Anaanza kwanza kaka.
Tupe 10 kwanza. Kwa kukaa kule tu.
Asubiri, mimi naweza nikamtetea kule ni kwaya.
Tulia kwanza, tulimwambia.
Kule mwana kwaya.
Sawa.
Ngoja mwana kwaya. Ngoja tutapoteza muda, tutapoteza. Sikiza Frank hapa.
Aise, hawa watu wabishi kumbe na MC na wabishi.
Nimemtolea.
Amemtolea hiyo hapo 20.
Sawa. Haya, twende.
Twende sasa. Kaka Frank.
Hamna shida, zinaenda.
Asante sana, kwanza mbarikiwe kwa kazi nzuri.
Lakini baada ya baraka hizo kumtumikia Mungu kuna faida. 100,000 inaingia kwenye mtandao mara moja.
Makofi na vigelegele. Alo kifungashio huko. Joshua.
Bwana Yesu asifiwe.
Alo YouTube nitakuwa tuonekanage haraka haraka hapa.
Sasa wewe sura kwenye YouTube mbona ngumu sana hii. Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe ndio mweupe kwenye ukoo wako.
Mpendwa mgeni rasmi, mpendwa Baba Askofu Dayosisi ya Kusini, upendo wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hongereni ma MC kwa kazi nzuri. Nikawa nauliza, mnataja wajumbe, wajumbe ni watu wanaouawa wapi? Kumbe nimegundua nyinyi ni wajumbe. Wapigeni makofi. Na ukitaka kujua nguvu ya mjumbe ndio utaona hapa sasa. MC Frankie ameshatoa shilingi 100,000.
100,000
Naomba nitangulize 30, 20,000 itakuja. Asanteni na Mungu awabariki.
20,000.
Niwatakia majukumu mema na kila la heri. Muendelee kukaba panapokabika.
Asante.
Hamna shida.
Leo ni shukrani.
Leo sisi ni shukrani.
We Joshua, naomba 5,000. Hiyo 5,000 nipe. Najua hali mbaya sana.
Alo, yani seti anaangalia
Mpeni kifungashio.
Mimi nilifurahi sana kusikia ujumbe toka kwa rafiki yangu Kinyunyu kunishirikisha kwenye harambee hapa, na sisi kama Ziga tulitoa mchango kwa kumshika rafiki yetu Kinyunyu milioni 1, na leo nitaongeza 200,000.
leo anaongeza 200,000. Asante wapi. Sasa ngoja. Hakuna change hizo bakia pale unapoenda Marekani kule.
Twende, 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 twende Joel, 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 twende, twende.
Na mimi nionekane. Nenda wapi? Mimi nimejiombea mimi sasa. 200,000 hapo na mimi ananizawadia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umehesabia hii? Mimi nisaidie tu hata mimi. Kifungashio.
Twende pamoja kaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mbona mniitikii? Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanasikiliza.
Mimi kwa namna ya pekee, MC usio na haraka. Dani shuka. Mama Dani uje. Mrs. Kinyunyu.
Ha?
Mimi nina raha na nini mpaka wakaa pamoja.
Na wewe hujui.
Sasa leo mimi huko nilikotoka na 500,000.
Laki?
500,000 hii hapa.
500,000. Sema kwenye neno
Pokea.